Ufaransa mpaka Fountain Gate Academy Tanzania. Bi Doroth ni miongoni mwa wageni wachache walioonja mazuri ya Fountain Gate Academy. Bi Doroth ni mfanyabiashara maarufu kutokea nchini Ufaransa. Ni miongoni mwa marafiki wa karibu wa kibiashara wa Rais wa Fountain Gate Academy, Mheshimiwa Japhet Makau. Katika jitihada za kukuza ushirikiano wa kimataifa na kuimarisha uwekezaji katika sekta ya elimu na maendeleo ya vijana, Bi Doroth amefanya ziara maalumu nchini Tanzania kwa mwaliko wa Rais Makau mwenyewe. Safari ya Doroth ilianza jijini Dar es Salaam ambapo alipata fursa ya kukutana na wadau mbalimbali wa elimu pamoja na kutembelea taasisi zinazohusiana na maendeleo ya kijamii. Kutoka hapo alielekea Morogoro ambapo alishuhudia miradi ya vijana na elimu inayofadhiliwa au kushirikiana na Fountain Gate Academy. Ziara yake ilihitimishwa katika jiji la Dodoma, makao makuu ya serikali ya Tanzania, ambapo pia yalipo makao makuu ya Fountain Gate Academy. Aliweza kushuhudia kwa karibu jitihada za Rais Makau katika kukuza elimu ya maadili na uongozi kwa vijana wa Kitanzania. Bi Doroth alionyesha kuvutiwa sana na miradi ya kisasa inayoendeshwa na taasisi hiyo, ikiwemo shule za msingi na sekondari pamoja na vituo vya mafunzo ya uongozi. Kupitia ziara hii, ushirikiano kati ya Bi Doroth na Fountain Gate Academy unatarajiwa kuzaa matunda katika nyanja za uwekezaji, ubunifu wa kielimu na mafunzo ya kimataifa kwa vijana wa Tanzania. Katika ziara yake jijini Dodoma, Bi Doroth alipata pia fursa ya kutembelea ofisi za michezo za Fountain Gate Sports Academy, mojawapo ya taasisi zinazojivunia kulea vipaji vya michezo kwa vijana wa Kitanzania. Akiwa katika ofisi hizo, alifurahia maonyesho ya kumbukumbu za kihistoria za timu ya akademi hiyo. Ziara ya Bi Doroth imekuwa zaidi ya ziara ya kibiashara, imekuwa ni daraja la matumaini, taa ya maono mapya na kielelezo cha mshikamano wa kimataifa katika uwekezaji wa vijana, elimu na michezo. Wahenga husema usione vyaelea, ujue vimeundwa. Mafanikio ya Fountain Gate hayakutokea kwa bahati, bali kwa mipango, maono na ushirikiano thabiti kama huu. Niliyekuletea makala hii ni mimi Rose Paul.